Kuboeka. Nimekosa hata mtu atanipigia simu tuongee. Nampigia rafiki yangu Riziki naye simu hata hapatikani.
Shikamoo dada.
Marahaba, unaendelea aje mdogo wangu?
Ah, namshukuru Mungu.
Ulijua tu ufike, nilikuwa na upweke hapa. Nilikuwa na upweke ajabu, nilikuwa nimeboeka. Naona fika na kunywa maji kwa swali kia nakula huko eh.
Dada, nimechoka.
Pole na kazi.
Nimechoka. Shapoa ndugu yangu.
Niambie kwanza habari za mihangaiko, ulitembea hayo huko unatoka.
Ah, ndugu yangu, maisha ya hapa si kupambana tu, ni kawaida tushazoea.
Ah, na mimi dada yako hapa nilikuwa nimeboeka, niko zangu humu ndani, sina hata wa kupiga naye story, nilipigia rafiki yangu Riziki simu hata kupokea. Na afadhali kisi umefika.
Ya Esther, nafikiri kwamba mpaka hapa tulipofikia, sidhani kama una wasiwasi na mimi, kwa sababu kama sijakosea, mpaka sasa hivi tuna miezi 7 tuko kwenye mahusiano, na licha ya hayo mi sijapendelea sana, labda unaweza ukajisikia kinyonge, labda hujafahamika nyumbani. Sijapendelea kulifanya hilo kwa sababu mi nafahamu dada zangu, nawafahamu, na kuna baadhi ya mambo nasubiri yakae sawa, ndo nitaangalia namna ya kukutambulisha kwa dada zangu. Si unaonaje?
Kama mambo gani?
Kuna mambo ya kifamilia tu ambayo hayajakaa sawa.
Kaka leo anatumika night.
Ah, kaka yako naye si muda mrefu hata yeye atafika hapa, hajatumika usiku. Kaka yako hakutumika usiku, atarudi naye muda si mrefu hapa nyumbani. Ulikuwa na mada naye?
Subiri kwa ni mkolo. Na muda mrefu nimemiss kakaangu.
Kaka yako anarudi muda si mrefu, acha kumsumbua kumpigia simu, labda utakuja kumpigia simu ashakuwa njiani, umpigie simu ya nini? Atarudi, utakuja kuonana naye.
Dada, na unaridhika ukaa peke yako. Waga wamisi ndugu zako.
Kwanza leo juu tu leo nilivyokuwa na upweke humu ndani. Yaani nilikuwa natamani nyote leo mfike tu pamoja, yaani tukaa hapa tupige hata story. Ungejua nilivyokuwa na upweke leo, he, usingesema hata hivyo mdogo wangu.
Nivumilie, nipe angalau hata miezi 6, mi nitakutambulisha kwa dada zangu, wala hilo halina shida kabisa.
Mi sitaki, mi nachotaka unitambulishe kwa sababu tushakaa muda sana. Yeah.
Lakini licha ya kuwa muda sana, lakini nafikiri umeshanifahamu. Hii hali nimeshakuelekeza ni kitu gani kinasababisha nisifanye hivyo kwa muda huu. Lakini nia yangu sio hiyo ambayo unafikiria wewe moyoni kwamba labda nina nia ya kukuchezea, hapana.
Hivi unajua ni mara ngapi ushanidanganya kwamba utaenda kunitambulisha na unitambulishi?
Lakini mara zote sisi nilikwambia sababu, lakini
Oho. Trip hii ni lazima unitambulishe, na kama utanitambulisha uniambie, usikae unanipotezea potezea muda.
Dada, ila na taarifa nataka nikwambie.
Niambie mdogo wangu, niko nakusikiliza. Ni habari gani hiyo? Kwa kazi kumepitika naye?
Ah, wala sio mambo ya kazi dadangu.
Niambie, niko nakusikiliza.
Dada, mimi na mchumba kwa sasa. Kwa sasa na mchumba dadangu.
Sitaki kusikia mada yako masikio yangu kwa sababu wewe bado ni binti ya, yaani bado hata hujafikia kipindi cha kusema dadangu. Mbona mimi dadangu niko hapa nimetulia sijaolewa?
Dada, subiri. Yaani nakuomba dadangu. Ni bora nije tu kwako, nimlete kwako kama vile kumtambulisha.
Kwa nini wewe sasa hivi eti sijui wewe mwanaume ni mwanaume design gani kwanza? Eh?
Dada, angalia nimekuwa dadangu.
Ah ah.
Miaka 27 dadangu, unaniambia kwamba sijafikia kuolewa.
Umekuwa hivyo unaona mimi dada yako niko hapa nimetulia, mimi sijaolewa, mimi sio mtu. Unataka kukimbilia kuolewa kesho uje unalia.
Uhusiano gani sasa hayo?
kwa hiyo sasa unaona cha muhimu zaidi ni kukutambulisha. Mbona wengi washatambulishwa na wakaachwa?
Yeah.
Mimi nakuambia hivi kwa sababu namaanisha kwamba mimi nakupenda na sitaki nikuache.
Ya, iko hivyo, wengi washatambulishwa na wakaachwa, lakini mi nataka kutambulishwa basi.
Unaona?
Kuhusiana wengine kuachwa ni wao na sisi ni sisi. Sasa tutakalia tu kila siku nyuma za nyumba huko tunaongea ongea, oh mara twende hivi, mara twende guest, mara twende wapi, kila siku.
Mimi naona.
Kutambulishwa hapana. Ikifika mada ya kutambulishwa ni vita.
Unafikiri tu ukilala na unaamka ndoa? Eh? Mdogo wangu, unataka nini? Unakimbilia nini kwa kuolewa? Wangapi ambao wamerudi huko walivyoolewa na wakarudi wanalia? Unafikiri ni wajinga? Au mimi dada yako ambaye niko hapa mimi ni mjinga ambaye navumilia nasubiria mwanaume ambaye sahihi? Eh? Mwanaume akudanganya sijui bado ananuka mkojo na unasema na wewe unataka kuolewa. Wewe mwenyewe bado hapo Hata kujielewa leo nataka eti niolewe. Mko mnakimbilia nini kwa kuolewa nyie? Ah, mshanikera. Mshaniharibia, yaani mshaniharibia mudi mdogo wangu. Tena madako nisisikie kwenye nyumba. Kuanzia leo na nisikuone na mwanaume. Nikikuona na mwanaume mimi na wewe. Nitakuaibisha mbele ya mwanaume wako, utanijua, yaani utanichukia siku moja. Mada wanaume mwenye nyumba sipendi. Nafikiria umenielewa, sipendi tena kusikia mada yako kwenye hii nyumba. Umenisikia? Iwe mwanzo na iwe mwisho. Ushaniharibia mudi.
Dada, dada, imenishinda. Dada, hii imenishinda. Siawezi.
Ona watoto wa siku hizi mimi namshauria na niona mimi ni pumbavu. Wako na akili wewe. Wewe ndio ulinizala wewe imbwa wewe. Uko na nifyonda wewe. Uko na akili mzuri mkichwa wewe. Sijaribu hizi. Afadhali tu usingekia hata mwenye nyumba, ushaniharibia mood. Watoto gani hawasikiliki? Mko mnashauriana lakini hampendi kusikia. Hapana. Hii sio tabia watoto wa siku hizi. Hapana. Hii hali nitampigia mama simu. Nitampigia mama simu nimwambie kama watoto waliniletea hapa parcel mimi mtoto ananipanda hadi mimi mkichwa. Afadhali hata watoto, yaani afadhali hata watoto wengine sio mdogo wangu. Hadi leo nimechoka. Biskuti ni vya mzuri. Ulivinunulia wapi mdogo wangu?
Paika.
Viko bien? Nasikia viko sawa kabisa.
Sio vile vile la Afrika hivi.
Hivi viko sawa, viko maziwa mengi vya Afrika viko hivi. Vinafanana tu modeli lakini hivi maziwa iko mingi. Ni nani? Ni nani?
Kumbe ni kaka.
Ndio kwanza mfungulie mlango.
Ingia.
Utakuja kukaribisha mtu ambaye hujui kama ni nani, unamwambia tu aingie. Si uende mfungulie mlango. Mbona ndio uvivu boko nabo hivyo mdogo wangu?
Jamani,
Ni kaka.
habari ya saizi?
Salama kaka,
Ni nzuri, karibu.
Mnashinda salama eh?
karibu.
Tuko sawa, karibu kakaangu.
Haya, vizuri sana.
Shikamoo kaka.
Asante sana.
Kaa hapo. Habari za kazi?
Hatujambo.
Pole sana na kazi kakaangu.
Shapoa dadangu, kawaida.
Pole sana kabisa.
Tushapoa tayari.
Karibu.
Umependeza dada. Jamani.
Asante.
Mmependeza mbona hivyo?
Asante kakaangu, ni maisha.
Au kuna kitu mnasubiri?
Hamna kaka.
Tusubirie nini tena?
Au mlikuwa mahali maana?
Unajua ndio twende wapi? Uko hapa hivi. Kwani niko hapa hivi kuanzia asubuhi. Nilikuwa nakuwaza tu wewe eti kakaangu anatoka kazini hapo.
Ah, dada na wewe wanaacha hiyo. Mimi najua ni waga uniwazi mimi.
Unaendelea aje?
Kaka, saa 10.
Ya, saa 10 ndio.
Uko wapi?
Nilikuwa kazini dadangu. Si unajua tena.
Aha, mimi nikafikiri labda unatumika night.
No, sasa hivi mimi niliacha ile kazi ya night.
Nimemuuliza dada hapa. Sijamuona kaka, labda atatumika usiku au yuko wapi? Dada kaniambia hayajui.
Nilimwambia.
Ah, ila tuachane nayo kwanza. Mmependeza sana.
Asante.
Hapa kijana akija hapa eti sijui mali.
Achana na mambo ya vijana kakaangu hayo.
Dala 30.
Ndio mambo hata yatakiwi kwenye nyumba.
Nakwambia hapa ni dala 30.
Yaani hapo wanaume hapo Ni kuchezeana tu kakaangu, bora nikae zangu hapo. Sina mimi dadako nimependeza hivi.
Okay, alafu dada, leo una taarifa nzuri sana.
Niambie kaka. Ndio ile taarifa ya manyumba kule kwetu.
Si bora ingekuwa hata hiyo manyumba, nyingine tofauti na hiyo.
Nyingine habari gani hiyo kakaangu unaniambia tuko na habari nzuri? Habari gani?
Dada, mbona uchangamki? Kuna nini?
Bado nawasikiliza kaka.
Okay. Sasa kaka yenu najua kwamba moja kati ya taarifa ambazo mimi mwenyewe na shauku ya kuambia dada zangu ndio hii hapa nataka niwaambie.
Niambie kakaangu, tuko tunakusikiliza hapa.
Yeah.
Naona hiyo ni taarifa nzuri kwa sababu hadi kakaangu umefurahi kiasi hicho.
Yaani na furaha sana dadangu.
Taarifa nzuri.
Sasa ni kwamba unaona huko unakufanyiaga kazi huko, sio kule kwa night, huko ambako unafanyia sasa hivi. Kuna mdada fulani ambaye nimekutana naye nzuri. Yeah, kwa hiyo ndo nataka nimlete hapa nyumbani niwatambulishe kwenu, kwa sababu nafikiri na nyie pia mtakuwa na shauku ya kufahamu hivi kaka ana date na mwanamke gani sasa hivi. Kwa mnahisi kwamba mbona mmegeuza sura zenu jamani? Au mmelionaje?
Vya mwanamke tena hapa kakaangu. Nilitoka wapi kwanza hivi? Nilikwambia tuachane kwanza na mambo ya wanawake, unatakiwa umalize kwanza kujenga ile nyumba ambayo tunapangilia kujenga kule nyumbani. Sasa hiyo haya mengine ambayo unakuja kuniletea hapa kakaangu, yaani hata vyaniingia yaani hata akili yangu sijavielewa kwanza. Kaka. Mbona fanya kubadilisha kazi huko, umeenda kutekwa na mwanamke mwaeleweke kama ni mwanamke gani, unaenda kutekwa huko anakudanganisha, yaani anataka kuolewa. Kwao sijui shazwenga au mwanamke anakia kudanganisha kakaangu. Unatakiwa utulie.
Dada. Dada. Kwa nini hivyo dadangu? Kwangu umekataa, kaka hivyo hivyo umekataa. Ah! Dadangu, mambo gani lakini dada? Kwa hiyo hutaki kutuelewa? Kama ni kujenga, kaka amefanya mchakato, amemaliza kujenga, kipi unamtakia naye asiowi? Kaka amekuwa, sio kama mimi mtoto wa kike. Mangapi amesaidia hapa nyumbani kaka? Dada sijui unataka nini? Mimi sielewi.
Dada, mimi naona katika hii hali ambayo imeanza kujitokeza hapa nyumbani sielewi. Sababu mimi nimekuja na furaha, sema kwamba niwape taarifa zangu, lakini naona hamnisapoti katika mambo mengi sana.
Kwa taarifa gani ambazo umekuja nazo hapo kakaangu? Taarifa ambazo za kufurahisha. Nikafikiri tunakuja kuniambia dada hivi tunapangilia sasa tutume hela tumalizie kujenga ile nyumba. Ndio taarifa ambayo umekuja nayo, kumbe sio taarifa kama hiyo. Hiyo taarifa ya kuoa. Mimi kwa upande wangu hapana, nishakataa masuala ya kuoa hapa kwa nyumba. Na kama unataka kuoa, subiria mimi dada yako tumalize kujenga nyumba nikutafutie mwanamke. Mwanamke
Mimi ningewaomba kaka
Dada,
utakiwa kuishi naye.
basi chukua simu mpigie baba, kwa sababu mimi najua mchakato kaka ameshaumaliza. Dada, ni kipi unakitaka dada?
Sio mimi naongea na kakako wewe unaongea, unatakiwa kuwa nakaa kimya mbele yangu, sawa?
Si hatukuelewi dada, kama ni hivyo baba kuachia uwanja huu wa kwako mwenyewe, kwa sababu ambaye anatushinda dadangu.
Niko naongea na kaka yako, sawa? Kama mimi niko naongea na kaka yako unatakiwa kuwa nakaa kimya, sawa? Na kuona wewe unataka kunipanda kichwani wewe. Unijui. Nitakutandika hapa mafimbo sasa hivi.
sasa dada, hivi unaelewa mi nishatuma kiasi gani huko nyumbani?
Ehe. Kaka, zile hela za kwanza kweli ulituma hela na zikakuliwa, lakini sasa hivi uaminifu upo.
Unajua kwamba mi pia ni mwanadamu, nafanya kazi kwa nguvu zangu na mi pia nachoka.
Kweli kakangu, sio yaani wewe umeongea vibaya, lakini masuala ya wanawake hapa nyumbani, subiri utulie, tumalize kujenga, nikutafutie mwanamke ambaye utaishi naye kwa amani, sio mwanamke tu from unaenda kumuokota.
Dada, mimi sio mwanamume wa kutafutia mwanamke, hapana.
Hapana kaka yangu.
Mi mwenyewe nitatafuta mwanamke ambaye mimi nafahamu.
Hapana, mimi najua mwanamke hapa kwetu ula kwetu uko gisi wako na bajua. Unasikia? Angalia sasa mimi dada yako mwanamke anakuwa sasa mimi dada yako mwanamke anakuwa ni mzuri, iko na busta, yani iko na heshima. Sio tu mnalala mnaamka tu uone unaota mimi natenda kuoa. Unajua nini usinifuate mimi dada yako ni dada nisaidie kunitafutia mwanamke.
Dada. Dada.
Dada, mimi sitotafutiwa mwanamke. Mimi tayari na mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo huyo huyo ndo nitakayemchukua. Na mimi nahisi niache kuwashughulisha kwenye mambo yangu, sababu kila jambo nikiwaambia sioni support yenu kama dada zangu. Kwa kama mimi nimempenda mwanamke, nije kwenu niwaambie nataka nije niwatambulishe, inakosa gani? Mpaka leo hii ionekane sijui tumalizie kujenga. Nimetuma hela mara ya kwanza nilikwambia, na zote sijui mpaka sasa hivi ziko sehemu gani. Hiyo nyumba yenyewe wanaosema wameshaijenga, mimi sina hata uhakika kama imejengwa kweli. Kwa nitaishi hivi mpaka siku gani? Miaka inaenda. Vijana wenzangu sasa hivi wanachukua wanawake, mimi ndo nitabaki peke yangu hivi. Kwa mimi hamtaki kuwa na eh? Ah, mimi sikubaliani na hilo. Na kama ndo hivyo mimi kushare mambo yangu na nyinyi basi. Na nitachukua alafu mimi nitachukua maamuzi ambayo mimi nitayaona ni sahihi kwangu.
Kaka ndoko unafikia huko? Ndio si yani ndio mpaka uone unaanza simama mbele yangu na simama mbele yangu unaanza kupita unaenda.
Mi dada, hapana, hapana, hapana.
Mimi na dada tuko tunasema hapo unasimama unaenda kabisa.
Dada, sumeona? Sumeona dada?
Ona ukae kimya. Kama kipindi nilikuwa naongea na kaka yako mwewe wote ndio wale wale, kwa sababu sioni tabia yenu ambayo yani nyote sijui kama mmekueje. Ona, ndio wale wale tabia moja. Watoto wa siku hizi hawafunzwi. Hapana.
Ya bibi, kama unavyoniona hapa sasa hivi, yani ndo natoka nyumbani. Natoka nyumbani, tumekwazana na wajukuu zako. Dada zangu mimi nimetoka kazini, nimewaambia dada, mimi nataka nioe, lakini kabla ya yote nataka nije niwatambulishe mke wangu. Basi dada mkubwa amepanda, dada mdogo ndo kidogo alinisapoti, lakini mkubwa hajakubali kabisa nayo mawazo. Anataka mimi niwe natumatuma hela huko Afrika, sijui wanunue nini, sijui manyumba na nini. Mimi nishatuma hela nyingi sana. Kwa nimeona nije kwako uniambie kama na unaonaje swala hili. Hivi kuwatambulisha mke wangu ambaye nitakuja kumuoa ni vibaya kabisa?
Kitu yote nakuwaka kushirudi kwa kuhimiza, kujiangalia, kwa kupima. Kila kipimo cha mtu kuoa kinafaa, sababu kama unaoa mwanamke wa kusema tulikuwa watu fulani wenyewe walichukua huyo mwanamke, haina tatizo. Lakini wako wewe mwenyewe akiwa na tabia mbaya ni tatizo kubwa sana kule mbele.
Sawa baby, mie nakuelewa, na huyu mwanamke ambaye nakuambia mi namfahamu muda mrefu sana, na kama nimeamua kufanya hivi, hii hatua ambayo nataka kuichukua ni kwa sababu namwamini. Kwa hiyo sina wasiwasi naye kabisa, yaani sina wasiwasi. Ninachohitaji tu ni baraka kutoka kwa bibi, na mimi nilete mwanamke nikuoneshe. Bibi ni mwanamke mzuri sana na tabia nzuri. Nimeulizia majirani, nimeulizia hata marafiki zake, wanasema yuko fresh kabisa. Kwa kuhusu swala la uzuri, sijui tabia nini, kila kitu kiko sawa, mimi nakuaminisha kabisa hilo. Kwa bibi, mimi nashukuru kwa hayo maneno yako, nitajitahidi sana niyafanyie kazi, lakini yani mimi sina wasiwasi kabisa. Yani nachokwambia hapa, mjukuu wako, yani nafurahi. Hakuna mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye mzuri kama mwanamke. Ana tabia njema, yani mtoto anasifika vizuri, yani kwenye mtaa wote ule. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa, yani ni mwanamke mwanamke kweli.
Asante, kama tunaona na sisi tunakuwa na yeye nyumba na tunaona ile tabia yake ni nzuri, tutakupikia mpaka
Haya, ndio maana mimi huwaga nakupenda bibi yangu. Kwa mimi ambacho ningekuomba bibi, uende nyumbani, fika nyumbani, mwambie dada, jaribu kumuelewesha, labda wewe mkubwa atakuelewa. Mimi nimeshamwambia lakini hanielewi. Kwa hiyo karibia nyumbani, kama utakuja lini, mwambie kwamba mimi nimesema. Wewe ukiongea, mimi na uhakika atakubali bila shida kabisa. Kwa hiyo fika nyumbani, mwambie dada, mwache kaka yako au mimi nataka nioe, mwaka huu hauwezi kuisha. Yeah. Kwa ndo hivyo dada.
Lakini utakuwa unauliza kila kitu mwanamke mwenyewe anapenda.
Haina shida, mimi namfahamu tayari. Sawa bibi. Kwa hiyo ngoja mimi nikuache.
Kwenda kukamata mzee na kupikia.
No. Mimi namzidi miaka hii mitatu ya. Ni mtoto wa 2000 lakini usiwe na shaka. Bibi huyo.
Mwanamke anakushinda, anakushinda tabia.
Bibi huyo. Bibi.
Dada, nimetumiwa picha na mama, amependeza.
Hebu tumuone.
Uko
Mama huyo kapendeza.
kaka amefanya gharama,
Hela za kaka zinafanya kazi. Ni hatari. Ndio maana naambia kaka yangu hata asioe kwa sababu ya hivi hivi.
apewe hongera
Mama kunapendeza. Mimi dada yenu situmiki na wategemea nyie.
dada. Kwani akioa atakuwa amezuia nini dada?
Mimi najua maana, ndio maana mimi niko nasema hivi. Mimi dada yenu situmiki na wategemea nyie, ni mimi nile hapa, mtumie mama hela, mjenge nyie. Mambo mengine ndio yaendelee. Unasikia mdogo wangu?
Oh, dada, kaka amenipigia simu kwamba kuna mtu anakuja naye.
Anaongea na nani tena leo?
Wala sijui, ameniambia tu kwamba ana mgeni. Sasa sijui ni mgeni yupi.
Karibu, mimi niko zangu hapa, mimi sina kwa kwenda, niko zangu hapa. Kwa hiyo namsubiria. Chukua simu yako. Utanitumia hiyo picha nimuone mama na mimi nimposti kwanza.
Usichukue.
Utanitumia nayo kwa WhatsApp.
Okay. Tayari dada.
Nimeiona.
Nimeona picha kabisa, lazima niipost.
Karibu, karibu Esther. Karibu.
Karibu.
Karibuni.
Karibu
Asante.
karibu kwetu.
Shikamoo kaka.
Mara, habari yako?
Shikamoo.
Jambo Sijaonana muda mrefu.
Karibu kwetu. Jambo, mnaendelea? Mnaendelea?